Watu wanne wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa mara baada ya kudondokewa na ngema katika mgodi wa Alcaeda uliopo Nawenge wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema tukio limetokea Mei 8 mwaka huu wa 2024 wakati wachimbaji hao wakiwa ndani ya shimo wakiendelea na shughuli zao, ndipo ngema ilipowadondokea na kusababisha vifo hivyo na watu wengine wanne kujeruhiwa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Jana tumepata tukio moja ambalo linahusisha vifo vya watu wanne, tunalifanyia uchunguzi zaidi. Jana tarehe 8 mwezi huu katika mgodi wa Alcaeda uliopo kata ya Nawenge wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro, watu nane walidondokewa na kifusi wakati wanachimba madini. Kati yao nane, watu wanne walipoteza maisha, waliweza kufukuliwa na kuwa wamepoteza maisha na wameweza kutambulika kwa majina kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza anaitwa Ishiwa Kadege, yeye ana umri wa miaka 30, ni mchimbaji na makazi yake ametokea mkoa wa Tabora. Lakini bwana Ismaili Bashir, yeye miaka 35, mchimbaji mkazi wa Arusha. Steven Mpiondi, yeye ana miaka 34, ni mchimbaji naye mkazi wa Ulanga pale. Mtu wa nne ni Shabani Andrea, ana miaka 34, mchimbaji, yeye ni mwenyeji wa Masasi mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo miili yote watu wanne bado imehifadhiwa kwenye hospitali ya Ulanga. Lakini watu wanne wenyewe walijeruhiwa, wameshatibiwa na kuweza kuruhusiwa baada ya kuwa wamefukuliwa kule. Kikubwa nimesema bado tunafanya uchunguzi. Tukio limetokea jana. Kwa hiyo sehemu ya uchunguzi ni hivyo, kutaka kujua uhalali wa eneo lile. Lakini kilichotokea ni kwamba wale unavyochimba madini, kuna baadhi ambao wanachimba wanakwenda mpaka underground. Kuna saizi mvua zinaendelea kunyesha, kwa hiyo maana yake udongo ule haujashikamana sana. Mgandamizo, kunapotokea mtikisiko wowote ule, kitu chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kilichofanyika, eneo lile lina mvua zinaendelea kunyesha, lakini watu naona wametoka sehemu mikoa mbalimbali, wako katika hali ya utafutaji. Kwa hiyo kilichotokea, udongo ule umejimega, waliokuwepo chini kule wakaweza kugandamizwa, wakakosa hewa, wakawa wamefariki. Lakini baadhi wakawa wameokolewa au wanne. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya uchunguzi ule mgodi kama uko kihalali, una vibali vyote vile, kushirikiana na wadau wengine ambao ni ofisi ya madini, lakini pamoja na wenzetu wa jeshi la uhamiaji na jeshi la uokozi na zimamoto.
Majina naitwa Betod Matambala, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ruby International Limited iliyoko mjini Mahenge ambayo inafanya kazi zake za uchimbaji katika mgodi iliyoko Epanko. Jana mnamo majira ya jioni saa 10, wakati kazi zikiendelea katika mgodi mmojawapo kati ya migodi yetu mingi almaarufu kama mgodi wa Alcaeda, wafanyakazi wakiwa kwenye kazi zao za kila siku, wakaitokea ajali. Ajali ambayo ilisababishwa na kukatika kwa ngema ya mwamba na kuanguka chini, ambako palikuwepo na watu wanane, ambako watu wanne walifikiwa na mwamba huo na wakafariki. Ni ajali tu ya kawaida ambayo yanatokea kwenye mazingira ya kazi, lakini haikusababishwa na ama mvua ama kitu kingine chochote. Ni mtikisiko tu ambao umejitokeza kwenye mwamba na ukakatika na kuanguka chini, na kwa bahati mbaya palikuwepo na watu, basi ndiko mauti ikawakuta. Nawapa pole wafanyakazi wote, ndugu jamaa na marafiki, na hasa wale waliofiwa na kuondokewa na ndugu zao. Ajali ile ni ajali kama zilivyo ajali zingine. Kazini kwetu tunazingatia sana taratibu za usalama kazini, na hata wafanyakazi wanapokuwa mgodini wanakuwa kwenye mazingira ya kujilinda. Lakini ajali ni ajali, haina kinga, ilitokeza na ndivyo hivyo ilivyo, na tumekuwepo pale kwa miaka mingi, hatujawahi kupata ajali ya namna hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.